Katika maelezo yake, mwendesha mashtaka alionyesha mambo kadhaa ambayo yanaunga mkono hoja zake, ikiwemo matumizi ya utaratibu wa kandarasi ya kibinafsi badala ya manunuzi ya umma, kutengwa kwa taasisi fulani ambazo zilipaswa kumwongoza katika utaratibu huu, hitimisho la mkataba wa ujenzi wa kampuni ya Zion Construction ambayo haikuwa na uwepo wa kisheria. Kwa mtazamo wa kisheria, mwendesha mashtaka alidai kuwa kitendo cha ubadhirifu kilifanywa na mshtakiwa tangu pesa hizo zilipotoka kwenye akaunti ya Wizara ya Sheria kwa niaba ya kampuni ya Zion Construction. Hivyo mwanasheria mkuu wa serikali aliomba adhabu ya miaka 10 ya kazi za kulazimishwa kwa Constant Mutamba ikiambatana na kufungiwa kwa kipindi cha miaka 10 kutopiga kura au kugombea nyadhifa yoyote na kupigwa marufuku kushikilia ofisi yoyote ya umma katika ngazi yoyote baada ya hukumu hiyo kutolewa.